What's up, wapenzi maswahiba, asanteni sana. Hii ni episode 3 ya Swahili Dishes Podcast, Mkamburi Chigogo na Faiza.
Yes.
Alafu yani jamaa tunataka kusema tu asanteni sana. Support imekuwa massive, imekuwa nzuri.
Nakwambia makomenti kila mahali, masubscribers, nakwambia mafollowers, nikiangalia huku nikiangalia huku mwanangu we.
Sasa hivi nasikia tunataka tufike at least subscribers kama 500.
Kwa hivyo share, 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 subscribe, comment, fanya notifications, kila kitu.
Ndo target yetu. Kila kitu. Like, share, subscribe, hit notification bell so that tukiposti usikose kupata ile update. Umekuwaje?
Mi niko sawa mwanangu, hata silalamiki yani. Nala, nanya, nalala.
Hela ziliingia.
Hela ziliingia kidogo
Itakuwa hela ziliingia.
Hela zile nazichungulia mwanangu, nachukua moja moja pale pale. Niko sawa.
Nakuona leo umepiga kiredi, it means
Nakwambia utaniona ama utanitambua.
mkoba umefura.
Nakwambia.
Mimi mwenzako nimekuwa mgonjwa, yani wiki nimeona, nimepata tabu.
Homa umetoa wapi?
Dhiki. Sijui, lakini just like mi sijui.
Sinasikia ukisema sijui kuna usherati, sijui ulimpiga nani mabusu alafu ukapata homa.
Ndo niliambiwa, lakini yani si kweli. Dry
Hebu kohoa kidogo.
Sitaki na kucheka, mpaka nikicheka sana kikohozi hapa kitawastua nyote.
Kohoa basi, eh. Kama chaja mwanangu, achilia, anza.
Sema huyu jamani ana kifua kikuu.
Haya, ehe. Niambie.
Major, major dry spell.
Umekunywa dawa au kunywa kitunguu thomu?
Ni nkunywa tomu, ni nkunywa tongowizi, ni nkunywa maji moto, ni mfanya kila kitu, nijifukiza.
Ela si corona hii mwanangu.
Shindwe. Kama corona utapata basi.
Jamani, mbona wataka kunitia kwenye stress mimi maisha?
Lakini sidhani inaisha.
Haya.
Inaisha ya.
Haya, pole lakini.
Asante, asante, nashukuru.
Naona leo pia nguvu pia huna.
Lakini najaribu, najikaza.
Haya, tuendelee. Tuambie leo mada ya leo ni gani?
Sasa leo kwenye mada yetu, unajua kuna mimi vile ambavyo yani nimekuwa mgonjwa kipindi kirefu hivi, yani hizi siku kadhaa. Unajua nimekuwa nikifikiria sana. Sasa sisi kama wanawake tunapopata magonjwa, kuna ile kitu wanaume wengi wasikia wakisema home maker.
Homemaker.
Nataka homemaker.
Ehe.
Nikimtafuta mke, mimi nataka mke awe homemaker. So ile time Faiza, mtu akikwambia wewe ni homemaker, wewe jua vitu ni viwili: homemaker, wife material, mke mzuri ambaye anavumiliaga maneno. Yani mwanzo wa Afrika hapo ukiitwa wife material, wewe jua wewe ndo yule ambaye utateseka kuliko kila mtu kwenye room.
Ehe, ukisikia mwanaume yasema wataka wife material, wataka bwege, mtu ambaye haulizi maswali, kijakazi. Yaani mtu ambaye wafanya kazi za kanisa bila mshahara. Ushasikia? Ukisikia homemaker wewe anza
Kuondoka.
Tifua tifua ukienda zako.
Excuse me.
Pole.
Asante. Sasa mwanzo tukisema homemaker inamaanisha nini?
Homemaker mimi nafikiri wanaume wakianza kusema homemaker wanamaanisha wanawake vile walivyokuwa zamani.
Zamani sasa zamani gani yani?
Zamani za kina nyanya na mababu. Yaani mtu yuko ndani ya nyumba, yuazaa, yuangalia watoto, yuangalia bwana, yuosha vyombo, safisha nyumba na haulizi maswali. Hao ndio mahome.
Huyo ndo homemaker.
Yaani contribution yake pale ndani ya nyumba kama kijakazi bila mshahara.
Kwa hiyo ni kama kijakazi.
Wapewa kula tu. Homemaker wanangu.
Sasa ngoja nikupe story.
Ehe.
Sasa before hii kwali ni vile Thursday. Manake nikapata ugonjwa kama Friday hivi ndio nikawa mgonjwa. Naenda date. Kafika, ngoja usikie, tulia wewe.
Tena. Tena, si ulipangwa ndugu, ulipangwa. Ehe.
Kwani mwanaume mmoja?
Oh, haya tuendelee.
Dadangu.
Tuendelee, tuendelee, nakwambia kuna foleni.
I beg, I'm not your mate. Me, I have line like this now.
Kuna foleni, I'm not your mate.
I'm not your mate now.
Tafadhali nipate kando nikwambie story eh.
Huh.
Usinidharau jamaa, usinidharau.
Unafikiri
Foleni ipo.
Vile sisemi tu.
Someone cancel on me na nisubiri hapo bado namsubirie ndo anipeleke.
Nakwambia si love mwanangu. Ama haya basi.
Sina muda huo, sina muda huo. Kwa hiyo tukaenda date.
Ehe.
Tumeketi. Everything was going okay. Alafu akanambia, mimi jamani, huyu mtu asiangalie hii pod. Asiangalie hii podcast manake sijui.
Ataangalia kama sasa hapa ndo atajua amefeli ama amepasi mtihani.
Asipate ya Rabi Mtume. Niepushie. So anyway, long story short, tukawa tunaongea. Akasema yeye mke wake before watoto waingie, before sasa kama tuzae mimi na yeye ama yeye na mke wake, hakutakuwa na mfanyikazi, hakutakuwa na mtu wa kufanya fanya kazi pale nyumbani, kazi zote zifanywe na nani?
Ehe. Ehe.
Na mke wake.
Homemaker.
Homemaker. Kwa sababu yeye akasema yeye kutaka kujua kama mwanamke kweli ni mtu anaweza kuangalia nyumba, ni pale utaingia and you take care of all the responsibilities. Yani usikuwe tu unaweka miguu juu, ni wewe osha choo, amka asubuhi, pika breakfast, sijui sugua masufuria, sijui fanya nini. Akasema santa, nimekuelewa, nimekusikia na nimekupata. Nilifika, hata sikufika mbali. Block.
Ah.
I was like, that's not me.
Kwanza unsema, ngoja ngoja
Si mimi, sina nguvu.
kwanza unsema kazi yako itakuwa kuweka miguu juu.
Sina nguvu. Miguu juu.
Utaiweka mwanangu usiku. Baada ya kazi utaiweka miguu juu.
Alikuwa hasemi miguu kwe.
Utafanya kila kitu na miguu itakuwa juu at the end of the day. Kwani hao watoto wapata vipi?
Alikuwa hasemi kuweka miguu juu hivyo we nawe.
Oh, yani kuresti ama kufanyaje?
Yani ile kupumua haivi.
Oh, haya nishamuelewa. So ukambloki.
Nikamblock.
Sasa ndo basi hivi.
Ndo basi, manake mimi, to be really honest, mimi sitaki kuolewa afu niende kwa kijakazi.
Ni kweli.
That's not my, mbona unanioa basi? Si utafute kama si tunaweza kupata msaada, tuna hela, tunafanya kazi kwa sababu gani?
Kwetu
So that we can afford a luxurious life.
Na kwanza vile unsema wanaume wengine hata kama una pesa waweza andika maid wewe mwenyewe kama mwanamke ndani ya nyumba. Lakini kama hawakuoni na fagio mkononi wasema wewe si wife material mwanangu.
Kwa nini lakini?
Yaani lazima unione mabendova tu, fagia fagia, pika pika, inua watoto, fanya kila kitu ndio unione mimi ndo wife material.
Haikupanda.
Ah, hiyo nao.
Kupanda.
Alafu uangalie yule mwanamke mwenyewe umwambie hivi vitu, labda kwao alivolelewa yeye walikuwa na mamake alikuwa afanye kazi ambayo alipo.
Na msichana wa kazi ambaye analipwa.
Kwa hivyo kwa nini mimi nianze kufanya kazi ndani ya nyumba ndio nione mimi ndo homemaker?
Wengine mke wako ametoka kuzaa leba, mtu yuko hospitali. Mwanzo hichi tunishakiona sana huko Uswahilini. Mwanamke amelala pale, utumbo pengine mtu amefanywa operation. Mwanamume anakuja, yani anakuharakisha. Sijui fanya hivi, amka wewe, nenda upike, nenda nini, fua, nini. Yani what, tunafanya nini?
Ngoja, ngoja. Hiyo point kuna story. Kuna wakati nilikuwa saloon kule mahali Likoni kule. Sasa yule mwanamke mwenye saloon wa kunisonga akawa yapiga story na mwenzake. Sasa yule mwenzake asema, we mi napitia. Akamwambia, wapitia kuna nini? Akamwambia, mimi nimetoka kuzaa operation vile vile unsema. Niko kwenye kitanda, Mwanaume yani bwanangu, mume wangu yuaniletea stove pale nipike. Sa ile ana kidonda yani akifanya hivi kidogo tu yapasuka. Mwanaume alimletea paka pale akamwambia, hey, kazi yako kama bibi, kama mama wa nyumba hii haijaisha kwa sababu wewe ati umetoka kuzaa, nipikie chapati.
Walai nitakupiga na hiyo stove kwenye uso wewe.
Mimi hiyo siku nakwambia nilisimama, yani story si yangu lakini niliingi, yani nikasema yani mwaishi hivi.
Chapati.
Ah, siawezi.
Chapati my ass.
Wewe stovu lako si kila kitu, yani kwani lazima jamani?
The disrespect.
Yaani utu uko wapi? Yaani pale unapomwambia bibi yako ambaye ametoka kuzaa siku 10 pia hazijapita, wamwambia kupikie chapati, wamsongesha paka ile stove pale, ati wamwambia nipikie mimi nina njaa. Yaani huna mikono.
The disrespect.
Uendi kwa mama ntilie wewe. Kama kuharisha si utaharisha mwanangu.
Halafu upate the same person huyo ambaye anamsongezea mke wake ilo jistovu hapo. Ukienda kumwambia maybe mamake, ama ukienda kusema uswahilini hapo, ukienda kusema jamani mimi nina operation nini nini, mwanamume anataka nimpike chapati, utaambiwa kwani kuzaa wewe ndo wa kwanza? Kuzaa kidonda? Kwani kuzaa yani people will trivialize it. Na afu unajua kitu ambacho mimi kinanisinya zaidi zaidi ya zaidi hapa Afrika ni kwamba ukisikia msemo yule si wife material, ama yule ndo wife material, yani ni wife material, ujue ni wewe ujue
You are one of the lucky few. By the way, mimi mtu mwanaume akianza kuniambia wewe si wife material, najua nisha graduate mwanangu.
Manake huo msemo ni msemo
Cheti ninacho. Na baki kwetu.
wa kufinyilia, ni msemo mbaya. Na hapa kama sisi kama Waafrika, from the family to everything, kama tuna functions, mbona sijui hatuja normalize kusema tutoeni pesa, tutafute wapishi waje wapike. So mimi nina kitu cha kusema tukimalizia hii mada. Ukiwa wewe ndo unaenda kuolewa, the tempo you set, unafika hivi kwa boma, kitu cha kwanza unamwambia mume wako, mimi kuni sipiki na kuni. Kitu cha pili, ujue tukienda kama sijui Christmas, sijui hata sijui kama watu wanaenda hivyo vitu mimi, but zile functions za bara zile mnachukua afu mnaambiwa tuenda bara, tuenda kuketi zetu bara. Umjue mimi December pale mimi sijakuja hapa kufanya slavery.
Disemba.
I'm not going to labor ati kwa sababu
Ati nishambue viazi, sijui mfanye nini ndo nionekane mimi bibi ya nani. Haya sawa, ehe.
Kitu cha tatu, ukiwa kama unaugua, yani ni vitu unasema mapema.
Ehe. Mhm.
Mimi kama naugua ama kama ndo tuseme nimetoka kuzaa ama kuna situation fulani imefanyika, tafadhali mtanipatia ruksa. Kupika sitapika, kufua sitafua, manake wanaume wengi, mwanamke wako yougua bado utataka upikiwe, akuandalie usiku, miguu hapa tena nguo ufue, yani you're expected to be superwoman.
Mhm. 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 Ehe.
Kwa hiyo mapema iwezekanavyo, state, I am not a superwoman, I am not the person who nitaenda over and above hati niwafurahishe, sijui yani nifanye maisha yenu hapa comfortable.
Mm. Mm.
Nitafanya kile ambacho ninaweza.
Mhm.
Kwa hiyo kama wewe ni yule ambao hauna tatizo, unajua kuna watu ambao wana matatizo. Mtu anasema mimi hata nikiwa mgonjwa naweza nikapika, naweza
Eh. Naweza nafa mume wangu wale, mume wangu wa, you know, eh? Asikie vizuri, mume wangu awe comfortable, mi nitakufa pale jikoni nimpike machapati. Hey, shosti.
Good for you.
Eh?
Kama wewe ni hiyo type, good for you.
Aha.
Lakini kama unajua wewe si hiyo type, afadhali useme na mapema.
Mm.
That's all I'm saying.
Lakini pia kuna vile yategemea yule mwanaume yuwa kutreat vipi pale ndani ya nyumba. Kuna wale hawana shida ya kufanya kwa sababu wakati yule mwanaume you are provide, yule mwanaume is kind to you. Eh? You kusaidia na kazi pale pale ndani ya nyumba. Ukipika chapati, osha vyombo. Kuna wale wasema twasaidiana. Mm? Kwa hivyo kama mwanaume wa kutreat vizuri sawa, lakini yule mwanaume wa kuachia kila kitu wafa na uko pale, saa nyingine don't go above and beyond. Kaa pale na vile unasema ati oh, niwaambie kabla ya ndoa, sikwambii kitu mwanangu, utayaona. Actions speak louder than utayaona. Nikiwa mgonjwa na mimi nina homa, nakwambia hata kigusi kiinui. Machapati nendeni kwa mama ntilie na watoto wa.
That's dangerous.
Mi sisemi. Wajua ukisema pia yeye watafuta njia ya counter attack. Aone vile usiseme.
Wewe unajua tatizo linaingilia wapi?
Mi nasema usiseme. Mm.
Hivi vitu hamtaviongea saa hiyo.
Mhm.
Then mmeingia kwa ndoa, yule mwanamume ako na expectations zake na wewe pia uko na expectations zako.
Mm.
Kwa hiyo wewe unasema mimi Sitakuambia lakini nitakuonyesha.
Mimi nitakuonyesha mm.
Kwa hiyo pia yeye atasema pia mimi sitakuambia, nitakuonyesha.
Ah, tufe, kwani kuna nini?
Sasa ndo hiyo stove unaletewa hapo na operation yako, unaambiwa usipo nitakupiga wewe, takutifua.
Tufe. Wacha nife. Wacha nife, mimi sikwambii. Sikwambii, wacha tufe pale ndani ya nyumba.
Haya. Haya, sawa.
Na nakuachia watoto wako, kwani nitafanya nini? Sinarudi kwetu.
Utapigwa.
Ah, basi hivyo si ndio ushanifukuza. Kwani lazima mwanangu? Kwani lazima? Si mimi naenda kwetu.
Unapigwa.
Ah.
Alafu wale kwa alafu kuna wanaume lakini wazuri ambao mtu sasa vile umesema mtu atakusimamia, nini, atakufanya nini, alafu sasa pale ma in-law wasikie kwamba tumesikia mke wa fulani fulani limbwata amerogwa, amekaliwa chapati.
Mhm. Mm.
Wewe mke wake amemroga
Mimi nakwambia wanawake kwanza, mother in law, mavya ndo wakuharibu ndoa na kuharibu nyumba na wakukutesa wewe. Kwa sababu yule mwanamume at all times atakuwa yamsikiza mama.
mamake.
Kisha ikizidi iweza patiwa bibi wa pili, ambaye amwache yule mvivu. Atafutiwe bibi wa pili, alafu ndo ndoa hivyo ishaharibika. Sasa tutafanya nini? Mavya utapigana naye?
Huwezi.
Sasa utafanyaje?
Huwezi, lakini mimi najua mwana kuna dem alishakupigana na mafia. Lakini story for another day.
Pia mimi naziweza, kwani ngumi zinishinda mwanangu. Hebu angalia.
Hata sina nguvu ya kucheka.
Ama nitoe mwiko tutapigana kwa Mungu. Mimi siwezi kunyamaza, kama naumia naumia pale ndani ya nyumba.
Sina nguvu ya kucheka. Hebu tupe dhana potofu.
Sasa.
Before that, tuandikieni hapo kwa comments what you think.
Mm.
Hivi vitu vile Faiza amesema, before tuingie kwenye ndoa, ni maswala tunapaswa tuzungumze ama ni matendo ya mtume?
Mhm.
Yani nitakuonyesha tukiingia ndani. Tuonyeshane, tusizungumze, tusiambiane. Na kama wewe umeshawahi kupitia hiyo mambo ya wife material, homemaker, a good wife, yani what should a good wife do? Yani kiafrika Afrika.
La, ngumi kwa ngumi mwanangu, Kiafrika, ngumi kwa ngumi.
Kiafrika Afrika hapa. Tuambie hapo kwenye comments, hapo kwenye comments.
Haya, lakini
Alafu tutakuwa, alafu pia as you said last time, please tupatieni suggestions mataka tuzungumze nini.
Mm. Mhm.
Dhana ni gani leo?
Dhana ya leo, yani misconception, dhana potofu ni kwamba watu wa Coast, watu wa Mombasa, they are very lazy.
Dhana potofu.
Yani ni wavivu. Lakini sayansi imesema ya kwamba the higher you go, the cooler it becomes. You are more active in the highlands. Yani ukienda bara una nguvu zaidi. Ukienda Coast kuna joto. Yani paka viungo vyenyewe kuviinua yawa ngumu. Ndio maana wa Coast hawaamki mapema, kufanya kazi ngumu ngumu pia za washinda kwa sababu ya ile hewa iliyo Mombasa. Mambo magumu nakwambia. Ukifanya kidogo ushashindwa, enda kula, watafuta mkeka waenda kulala. Ama hujasikia mambo hayo?
No, nimesikia, lakini sasa ni kweli ama
Ni kweli hiyo science imesema humidity.
ndo nauliza ni kweli kwamba sisi ni wavivu ama si kweli?
Ni kweli? Si kweli, sisi si wavivu. Yategemea wakati. Okay. Yategemea maisha yako wataka yaende vipi. Na watu wa Coast wana subra.
Wana nini?
Yaani hawakimbilii maisha. Ndio maana yaonekana ni wavivu. Waelewa? Kwa sababu mtu wa Nairobi anamwambia haraka haraka mimi nataka kufika mtu wa Coast akwambia mimi subra mwanangu.
Lakini uvivu
Nitafika nikifika. Ushasikia?
tutakuwa vipi wavivu?
Mm.
Usha kuona mapishi ya mtu wa pwani na mtu wa bara?
Hata tusianze hiyo mada nyingine, by the way, mada nyingine. Upishi wa bara pia ni wa
Ni wa haraka, lakini sasa ni wa kivivu, ni wa kivivu.
haraka, vitu hivi hakuna ni wa kivivu. Si wa kivivu.
Ni ukweli upishi wa bara ni wa kivivu. Manake ndo utapata carrot, cabbage, peas, cauliflower, sijui biringanya, maragwe, mahindi, pojo.
Maharagwe na mahindi in the same pot.
What are we doing?
Ni wa kivivu ama kwa sababu wana shughuli nyingine ndio
Kivivu.
kivivu.
Ni kivivu. Kwa hiyo mimi sikubaliani na hiyo dhana.
Usikubali. Lakini si
Watu wa Coast The coastal people si wavivu.
Si kwenye issue hiyo moja ati uvivu kwenye mapishi peke yake. Kuna mambo mengine, yani kwenye kazi pia. Waelewa, kwenda kazini utapata mtu saa 3 ndio huyo amejivuruga, amevaa slippers ameingia ofisini. Ushasikia? Na kwa sababu hewa yetu pia tofauti na hewa ya bara. Hatuna hewa ya kutosha yani. Tukipumua hivi kuna joto, kuna maji maji, unyevu unyevu kwenye
Mimi siku.
Kwa hivyo kwenye kazi, si kwenye mapishi peke yake, yani kwenye mapishi tunaweza sema kwenye mapishi, lakini kwenye kazi pia. Kuna vile wakosti hufanya vitu wako kidogo slow. Hata kutembea ukienda pale Ambassador Nairobi na uende Marikiti, watu watembea vipi? Watu hawana haraka. Lakini haimaanishi really ni uvivu ama yategemea umetoka wapi.
Okay.
Nishasikia.
Okay. Okay.
Haya.
Sawa. So, yeah, I think that's it for today.
Yes.
Tushamaliza. Na tunataka jamani msubscribe, get us to 500 subbies, alafu please like, share, comment, ding ding ding, hiyo kale kabeli pale, hit that bell ndo tukiposti msikose kupatiwa updates.
Share. Notification belling.
Ndo tunasema hivyo.
Haya, pia follow us on Instagram mwanangu. Swahili Dishes Podcast.
Instagram.
Tuko huko pia.
Yes. Tuko huko.
Facebook twafungua ama ndo tufanye
Facebook sijui mimi. Yeah, tufanye zote. Tufanye Instagram, Facebook na Twitter na TikTok.
TikTok.
Yeah, TikTok.
Pia TikTok, Swahili Dishes Podcast.
Swahili Dishes Podcast. So kila kitu tutajaribu tu link hapa. Alafu pia comments zenyu tunafurahi kuzisoma. Kwa hiyo postini comments, tutakuwa tuna interact na nyinyi hapo hapo on all our platforms. Kwa hiyo tunasema bye kama
Vibe kama